Uko fresh kabisa, umependeza kuanzia chini mpaka juu. Naona umepiga blue blue leo. Kwa nini blue ikawa?
Kwa kweli sikupanga, yani niliona tu dukani nikaipenda nikainunua.
Wow.
Yeah.
Okay, leo umekuja katika uzinduzi wa Lady Jaydee. Lady Jaydee una ushikaji naye sana labda.
Kuna kwanza ni msanii mkubwa, naweza nikasema hamna msanii wowote ambaye amfahamu Lady Jaydee, na nishawahi kuwa kwenye label moja na yeye, tushawahi kufanya kazi pamoja.
Lebo gani labda?
Kwa hiyo tusizungumzie sana, ni mambo ya zamani. Kwa hiyo yeah, it's a big day so I had to be here.
Okay, labda katika album ambayo ina ngoma kadhaa, kuna ngoma yote ambayo umeshiriki humu ndani?
Hapana.
Okay. By the way, sasa hivi Tanzania kuna wasanii wengi wa kike ambao wanafanya vizuri, tunamzungumzia Nandy, kuna Zuchu, kuna wengine kibao kabisa. Unaiona wapi nafasi ya Lady Jaydee na wasanii wa sasa hivi?
Unajua sio sawa kulinganisha. Kwanza kuna Lady Jaydee amefanya miaka mingi sana kwenye game. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu kila mtu apewe heshima yake, kwa sababu naamini kwamba wasanii ambao wamekaa sana kwenye game kuna kitu ambacho wamekiongeza ambacho kinawasaidia wasanii wa sasa. Kwa hiyo siwezi nikasimama hapa nikaanza kulinganisha watu. Kila mtu ana niseme ni mchango wake.
Ana mchango wake.
Mchango wake exactly. Ila wale ambao wamefanya kwa muda mrefu wana mchango mkubwa zaidi.
Okay, tukimtoa Lady Jaydee sasa hivi kuna wanamuziki wawili wa kike ambao wanafanya vizuri sana, kuna Nandy na kuna Zuchu. Kwa kweli nani in the best?
Hilo swali sio nzuri.
Kuna ile nafasi kwa kufahamu muziki.
Okay, kila mmoja ni the best in their own way. Yeah.
Mmoja best mmoja nataka.
Kwa nini Tanzania mnapenda maswali kama haya?
Nataka tufahamu.
Ni yupi kati ya hao ambao unatamani kufanya naye collab?
Hata sija kusikia. Eti umesema nini?
Katika hao wawili, je, yupi ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Sijakusikia, labda niulize kwa Kifaransa. Kwa kweli sijakuelewa.
Okay, kwa sasa hivi Tanzania unafikiria kufanya collaboration na msanii gani labda?
Wako wengi ila naonaga kwamba sio vizuri kutaja taja wakati bado hujafanya kazi kwa sababu inawezekana ukapanga kufanya alafu ukakosa kufanya. Kwa hiyo sitaki kutaja, ila naweza tu kukuambia kwamba wako wasanii ambao ningependa sana kufanya kazi nao, ambao ninapanga kufanya kazi nao.
Okay, wasanii wengi wamekuja na album mwaka huu pia. Je, kwako wewe tutegemee utaweza kuja na album pia?
Mimi mwaka huu sitoi album. Yeah, nitatoa tu singles, EP, that's it. Yeah.
Nataka kutambua mimi kwamba makazi yako halisi hasa ni Nairobi, Kongo ama Tanzania?
Makazi yangu kwa sasa ni Stockholm. Lakini nimeishi sana Kenya. Mi ni Mkongo lakini nimeishi sana Kenya, nimekulia Kenya. Yeah.
Unaonaje mziki wako pale Kenya, na ikiwa wewe ni Mkongo na unakuwa na radha tofauti, mziki wako Kenya nafasi yake ikoje?
Mziki wangu thank God naweza nikasema kwamba mziki wangu waga unapokelewa vizuri na Kiswahili Mungu wangu. Kuna urahisi fulani wa kufanya mziki ukapendwa nchi nyingi tofauti. Ni kitu ambacho naweza nikasema labda Mungu ndo amenipa. Despite the language that I sing in. Kwa hiyo hamna tatizo Kenya, mziki wangu unapokelewa kama vile Kongo na Tanzania pia naamini. Yeah.
Umekaa sana Kenya, lakini Kiswahili chako kinaonekana kuona kama cha kibongobongo hivi.
Ni kwa sababu nimekaa hapa kimenyoka. Naongea Kiswahili cha Kongo, naongea pia cha Kenya. Lakini ninapokuwa sehemu nikikaa sana naanza kuzoea basi.
Bongo hapa, tangu ulivyokuja Bongo una muda gani labda?
Nimekaa mwezi lakini nilikuja kwanza kupumzika. Kwa hiyo shughuli zangu zilianza jana. Nimetoa wimbo mpya, nimeanza kufanyia media tour. Ila mwezi jana nilikuwa napumzika. Kwa hiyo sasa hivi ndo nimeanza shughuli zangu za muziki.
Kuhusu Valentine Day, labda umekuja na shemeji ama kuna mtu ambaye yuko hapa Bongo?
Nimemwacha nyumbani ananisubiri chumbani. Kwa hivyo nikitoka hapa ndo naenda kule aliko.
Ni Mbongo lakini
Sema kwa Kifaransa sijakuelewa.
ni Mtanzania.
Maanake nini?
Ni msanii gani labda?
Sio msanii.
Sio msanii, lakini mtu mkubwa maarufu, lakini Mtanzania.
Hapana. Mbona kama unanitega? Sitaki kumzungumzia, sio sawa. Yeah.
Mimi ningependa kufahamu kwamba labda target zako hasa, kwa sababu wewe ni msanii ambaye unawakilisha nchi mbili, Kenya, Kongo, lakini pia hata na Tanzania pia unawakilisha. Target zako ni nini hasa?
Target zangu sana sana ni East and Central Africa, lakini sitaki kubaki tu pale.
Nafikiri kwamba sipendi kufanya mziki ambao utakaa sehemu moja. Kwa hiyo kama mwaka 2019, say that in Swahili, 2090, yeah, nimefanya tour Europe. Kwa hiyo nasukuma mziki wangu as far as it can go, yeah.
Kwa unavyoona wasanii wa kike wa Afrika Mashariki wanahesabika sana. Wewe una mipango gani ya kuhakikisha unaipeleka industry ya wasanii wa kike ambao wanatokea East Africa?
East Africa wanahesabika, lakini Kongo ni wachache zaidi. Kwa hiyo bora hapa East Africa naweza nikasema ni wengi. Naomba niondoke. Asanteni sana.
Asante.
Haya.
Uko fresh kabisa, umependeza kuanzia chini mpaka juu. Naona umepiga blue blue leo. Kwa nini blue ikawa?
Ah, kwa kweli sikupanga, yaani niliona tu dukani nikaipenda nikainunua.
Wow. Okay, leo umekuja katika uzinduzi wa Lady Jaydee. Lady Jaydee una ushikaji naye sana labda?
Ah, kuna kwanza ni msanii mkubwa, naweza nikasema hamna msanii wowote ambaye amfahamu Lady Jaydee, na nishawahi kuwa kwenye label moja na yeye, tushawahi kufanya kazi pamoja.
Lebo gani labda?
Kwa hiyo tusizungumzie sana, ni mambo ya zamani. Kwa hiyo yeah, it's a big day so I had to be here.
Okay, labda katika album ambayo ina ngoma kadhaa, kuna ngoma yote ambayo umeshiriki humu ndani?
Hapana.
Okay. By the way, sasa hivi Tanzania kuna wasanii wengi wa kike ambao wanafanya vizuri, tunamzungumzia Nandy, kuna Zuchu, kuna wengine kibao kabisa. Unaiona wapi nafasi ya Lady Jaydee na wasanii wa sasa hivi?
Unajua sio sawa kulinganisha. Kwanza kuna Lady Jaydee amefanya miaka mingi sana kwenye game. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu kila mtu apewe heshima yake, kwa sababu naamini kwamba wasanii ambao wamekaa sana kwenye game kuna kitu ambacho wamekiongeza ambacho kinawasaidia wasanii wa sasa. Kwa hiyo siwezi nikasimama hapa nikaanza kulinganisha watu. Kila mtu ana niseme ni mchango wake.
Ana mchango wake.
Mchango wake, exactly, ila wale ambao wamefanya kwa muda mrefu wana mchango mkubwa zaidi.
Ah, okay, tukimtoa Lady Jaydee sasa hivi kuna wanamuziki wawili wa kike ambao wanafanya vizuri sana, kuna Nandy na kuna Zuchu. Kwa kweli nani in the best?
Hilo swali sio nzuri.
Kuna ile nafasi kwa kufahamu muziki.
Okay, kila mmoja ni the best in their own way.
Mmoja best mmoja nataka.
Kwani Tanzania mnapenda maswali kama haya?
Nataka tufahamu.
Yupi kati ya hao ambao unatamani kufanya naye
Ah, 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 hata sija kusikia. Eti umesema nini?
Katika hao wawili, je, yupi ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Sija kusikia, labda niulize kwa Kifaransa. Kwa kweli sijakuelewa.
Ah, okay, kwa sasa hivi Tanzania unafikiria kufanya collaboration na msanii gani labda?
Wako wengi ila naonaga kwamba sio vizuri kutaja taja wakati bado hujafanya kazi kwa sababu inawezekana ukapanga kufanya alafu ukakosa kufanya. Kwa hiyo sitaki kutaja, ila naweza tu kukwambia kwamba wako wasanii ambao ningependa sana kufanya kazi nao.